Ya miaka hiyo. Kwa Alikiba na Diamond tofauti. Diamond bado mtoto mdogo. Diamond kwanza kipaji chake kwanza ni kikubwa sana. Kwa hiyo tuseme eti Alikiba awe level ya Diamond tofauti.
Sogezee simu.
Alikiba cheap sana. Zaidi ya cheap. Mimi kila siku na kwenye vyombo vya YouTube unaongea. Nadhani mmesharekodi sana kuhusu kusema mimi Diamond na Alikiba.
Kwa nini anasema hivyo?
Mmesharekodi lakini sipati chochote.
Muulize, muulize.
Lakini mama, kama Alikiba ni level kina Juma Nature, kwa nini umekuja hapa? Upo eneo hili na show yake?
Hapana, nimekuta magari yamejaa, nikasema kuna kitu gani hapa, nikaona kama Alikiba na mdada Mnigeria, nikauliza kiwa bei gani 100,000, nikasema siwezi kuingia, nikuja kumshangaa Alikiba. Mimi yani mimi na nataka kusema hapo nada imeishia hapo hapo. Na hela na siwezi kutoa 100,000 kamshangaa Alikiba maisha yangu yote.
Kwa nini? Kwa nini unasema?
Alikiba level, unajua ile Cinderella, unakumbuka enza Cinderella ilikuwa Cinderella, Alikiba ameimba nyimbo Cinderella, Diamond bado mtoto mdogo anaishi kwao Tandale, yuko na mama yake. Kwa hiyo ni Alikiba, jamani mtakwenda kuuza Facebook chochote, ndio tunachochukia hicho. Kwa hiyo kwa kifupi tu napenda kuongea kwamba Alikiba level sio level ya Diamond. Diamond you are very expensive. Angekuwa Diamond ningesema kwanza nakaa hapa nje, Diamond akipita na akasema Diamond mambo, na akapata milioni 50, lakini Alikiba star cheap sana.
Lakini mama, wasanii wengi sana wanamwangalia Alikiba na wengi wanasema Alikiba amewahi.
Nitacheka mpaka asubuhi.
Sogeza mkono kidogo.
Alikiba level yake ilikuwa yani enza Alikiba level yake ilikuwa ni yani miaka ya kina Juma Nature, ya kina Temba, ya kina nani.
Sogea, sogea vipi?
Diamond ni mdogo kwa Alikiba. Na Diamond alipokuja amechukua soko la Tanzania lote kuanzia video kila kitu. Kwa Diamond bado yuko juu sana zaidi ya Alikiba. Alikiba yuko cheap, Diamond yuko juu. Yani iwe mimi naongea hata akinichukia nichukie.
Lakini kama unakumbuka, Alikiba alimsaidia sana Diamond, hata kwa Bob Junior alimsaidia yeye kumpeleka na kuweza kumweka pale ambapo sisi tunamuona sasa hivi Diamond. Kwa nini unamzungumza Diamond ni mkubwa sana kwa Alikiba?
Diamond very expensive sana. Kwanza hata video zake zipo quality. Tangu Diamond aingie katika, yani tangu Diamond aingie katika soko la muziki, Tanzania tumekuwa tuko juu sana. Alikiba aliingia soko la muziki, lakini Tanzania tulikuwa hatuko juu. Diamond ameingia katika soko la muziki, Tanzania tuko juu. Yaani tuko juu zaidi ya juu. Yaani sasa hivi hata kwa Nigeria, mtu akisema Tanzania, Diamond Platnumz, Tanzania is good. Yaani Tanzania yani imekuwa juu sana kwa sababu ya Diamond, sio sababu ya Alikiba. Naongea live kutoka moyoni. Diamond ameweka Tanzania imekuwa juu.
Lakini ukiangalia hii show sasa hivi hapa imeweka rekodi kubwa sana, kiingilio milioni 5 VIP, na tunaona kabisa amefanya show na msanii kutoka Nigeria, Ayra Starr, anafanya vizuri sana.
Lakini hata
Amefuata nyayo za Diamond. Alikiba alikuwa kufuata nyayo za Diamond.
Kiingilio ingekuwa shilingi ngapi yeye angeingia?
Alikiba alikuwa sema shafeli. Kwa hiyo Alikiba alikuwa anafuata kwamba yani na beef na Diamond. Na beef na Diamond. Yani kwamba ili Alikiba awe juu kwa sababu Diamond Alikiba juu sana, Diamond kashanifunika. Kwa hiyo akasema mimi ili niwe juu, acha sasa mimi nifuate nyayo za Diamond. Yep. Kwa hiyo na beef na Diamond bwana. Diamond kaniimbia nyimbo, kaniimbia nyimbo. Diamond kaniimbia mistari. Diamond sio kaniibia hichi, sio Diamond kaniimbia hichi. Yaani ili level yake iwe level ya Diamond Platnumz.
Wewe unahisi kukiwekwa kiingilio kiasi gani unaweza ukaingia kwenye show?
Yaani mimi, yani ukisema tushike 20,000 sasa ningeingia. 100,000 siwezi kuingia.
30 unaingia.
Tena mniingize kabisa bure sababu nimewapendesha wapeni soko kama hivi. Sababu itafunguliwa na wengi.
ukimtoa Diamond ni msanii gani mwingine unamkubali sana?
Mimi naongea kweli la Bazuchu. Mimi Alikiba hata imbe vipi? Hapana. Alikiba kafuata nyayo za Diamond. Lakini hata imbe vipi, hata watu washangilie vipi, lakini Alikiba kafuata nyayo za Diamond Platnumz.
Ila kwenye game Alikiba ni mkubwa
Diamond ndio kaanza mbele.
Hapana.
kuliko Diamond.
Jamani, kumbukeni kwamba Alikiba alianza na nyimbo ya Cinderella. Cinderella. Je, kipindi Alikiba ni Cinderella, Diamond alikuwa ameshatoka. Diamond kaanza naenda kamwambie. Alikiba miaka hiyo ameshatoka kitambo. Je, yupi alianza kutoka? Mbona Alikiba kaanza na nenda nani? Alikiba kaanza na Cinderella, nimeoa si ni Cinderella ile si nimeoa Kigoma si nini nishaoa, mwambie nishaoa. Na Alikiba na Diamond akaja na nenda kamwambie. Mbona Diamond akatoka? Na kipindi Alikiba anza nenda kamwambie, na Alikiba kipindi anaanza na Cinderella, Diamond Platnumz alikuwa bado ni cheap zaidi ya cheap. Kuja na mama yake Tandale, chumba kimoja Tandale. Diamond analala chini, mama yake analala juu. Sasa hivi uone kwamba Diamond amekamata soko la Tanzania. Baada ya hapo Alikiba mbona hakuwa juu kabla ya Diamond? Yaani hapo tuwe wazi. Hata mkichukua, hata mkata, mkafumbua, hata mkatangaze wapi. Mimi acha nichukiwe. Diamond mbona hakuwa, Alikiba mbona hakuwa juu? Sababu Diamond amekuwa juu badala ya nenda kamwambia Diamond amechukua soko la Tanzania. Sasa vile
Unasema hakuwa juu kwa vigezo vipi?
hapana. Kwani Cinderella Diamond, kwani Cinderella samani jamani, nimeshalewa. Cinderella mpaka najuta kwa nini? Najuta jamani, kwa nini nimejifanya naongea sasa nimekuja kukamata. Cinderella, Cinderella si ndo manake. Alikiba anaweza kuleta Cinderella nenda sijui nini nini. Mbona yani mbona Alikiba hakuwa na nyota kali sana kama Diamond? Mbona Diamond alipoanza kuimba nenda kamwambia bwana Diamond kaya akija kuwa juu juu zaidi ya juu, very expensive. Kwa nini baada hapo Alikiba kaza mimi na ugomvi na Diamond? Yaani mimi yani yule mtoto mdogo tu. Kwanza mwizi yule. Mwizi mwizi sana mpaka mwizi wa nyimbo. Oh, asa mbona baada hapo ndo Alikiba kaya. Lakini Diamond Alikiba alikuwa ameshakufa. Alikiba ni sio level Diamond.
Lakini hakuna sehemu ambayo Alikiba amewahi kutoka na kusema kwamba ana beef na Diamond.
Alikiba sio level Diamond.
Hata Diamond mwenyewe hajawahi kutoka wazi na kusema kuwa ana beef na Alikiba.
Basi tunaongea basi mashabiki. Lakini kwa sisi kama mashabiki Diamond iko juu zaidi.